Mwanangu, yaani tunaelekea kijijini mwanangu.
Wewe mwanangu, safari ndio hivyo unatembea.
Naomba kanisepe mwanangu, yaani nikawaone tu mwanangu. Maana
Wewe mtoko wa leo mwanangu umeweka sababu nini umeweka huko?
Mimi nateseka na kitu kidogo sana katika maisha yangu. Mapenzi yananitesa, sijui nitafanyaje. Si tatizo nitalimaliza lini? Maana kwangu kama pigo nateseka. Kweli mapenzi ni ugonjwa. Sijui nitafanyaje. Maana nishalivalia njuga hapa, inabidi nimalize.
Mapenzi yanavuruga.
Hodi mganga.
Karibu, vua viatu, vua viatu.
Mganga.
Mapenzi yanavuruga. Watu wanagombana. Vua haraka, kaa chini,
Mganga, ni kama ulikuwepo kwenye hisia zangu mganga.
nikusaidie nini?
Mganga, nateseka na mapenzi, sielewi nitafanyaje mpaka leo hii hapa naumia.
Hapa umefika. Tatizo lako nilikuwa nilalijua.
Mganga, naomba nisaidie, na shida sana, nateseka mganga.
Sawa.
Nitakushukuru sana mganga.
Mapenzi haya. Ya, umepata na dawa hii akishindwa niite mimi mbwa.
Kwani mganga, nakutegemea mganga, unisaidie.
Ngoja nikupe dawa.
Sawa mganga.
Hii dawa tembea nayo, nenda kamwekee kwenye chakula au kinywaji chochote, juisi, soda, we hata maji we mwekee, ila sijue kama umemwekea.
Kinywaji kama nashukuru mganga. Sawa. Tutatekeleza kwa kadri jinsi ulivyoniambia mganga. Nashukuru maana nimeteseka muda sana, nateseka kwa ajili ya mapenzi mganga.
Sawa, hii ndo dawa yake,
Sawa.
angalia sana.
Sawa, nashukuru mganga.
Sawa, viatu vibebe uende kavalie kule.
Sawa mganga, nashukuru.
Sawa. Tunga mawe, tunga mawe faza, tunga mawe, tunga mawe faza, tunga mawe, tunga mawe faza, tunga mawe mkubwa.
Bwana rafiki yangu ndio hivyo. Unajua bwana, maisha ya kijijini bwana ni maisha ambayo yanakuwa kidogo na changamoto kubwa sana. Sasa kuna kazi ambayo nikawa nimepata huko, nimechanga changa kidogo na kahela kangu, nikaona nikuite fundi wangu bwana. Karibu kwanza, hapa ndo nyumbani.
Si safi sana.
Hapa ndo nyumbani kwa mazingira ya nyumbani kabisa.
Unajua wewe ni rafiki yangu sana.
Hebu ngoja kwanza nicheki.
Usiwaze mwana.
Wife. Wewe mke wangu.
Takuwa katoka ni shemeji.
Wewe Glory. Glory. Ah. Huyu mwanamke bwana huyu atakuwa ameenda kuzuula huko.
Takuwa katoka shemeji yangu.
Ngoja nichukue basi kiti kwanza hapa.
Eh,
Ehe.
sawa.
Maana kidogo hapa tushauriane ndugu yangu. Keti kwa hapa. Ah, karibu sana.
Asante bwana.
Sema ndio hivyo. Kaka, unajua nini? Nimepata pata tu kichange kidogo. Sasa kwa sababu nikaona muoni wangu kijiweni pale sana fundi. Na fundi ndio wewe tu hapo kijijini unapoaminika. Yaani kwenye kijiji cha Kaniki.
Poa.
Hamna fundi mzuri kama wewe. Oh! Ah! Unaona hii hapa? Hapa ni ikiwezekana kuna tofali za block ambazo nimeziandaa. Zipo kule. Pale kwenye kisima cha Kilingeni pale. Kwa chini pale. Nimepiga tofali zangu pale kama 10,000 hivi. Sasa nataka tuje tupige mjengo hapa wa tofali 10,000. Kwa hiyo sasa sijajua unanisaidiaje hapo ndugu yangu.
Mimi sema nitakufanyia mazuri ila leo usininyonge babu kwenye hela, si unajua. Alafu sasa hivi wife wangu anakaribia kujifungua pale.
Mimi damu yako.
Wewe mwenyewe unajua.
Ah, we najua kabisa hilo.
Inabidi nikafanya mazuri. Sasa usije ukaninyonga mwanangu wewe hapo.
Kwa hiyo kwanza tunaweza tukapatana tu hapa. Tunavunja hapa afu kutoa msingi, alafu tuangalie foundation tunaiwekaje, alafu tutaangalia na mazingira yenyewe tunawekaje.
Sawa, basi hapa hesabu yake naona ndefu. Njoo tukae hapa kidogo afu kuna kilamani fulani hivi nilikigugo cha kwenda sana.
Ramani.
Njoo hapa nikuonyeshe ndugu yangu. Wewe unajua muuni wangu.
Nahitaji ramani, nahitaji ramani ya vyumba vinne.
Ya vyumba vingi. Hiyo mbona tu hapa tuna Google tu chapu. Mambo ya mtandao sasa hivi utandawazi. Mimi nakushangaa rafiki yangu wewe Musa una veli mpaka sasa hivi unashindwa kumiliki hata na kasimu kadogo kama haka.
Unajua nikijenga nyumba nzuri. Ah, wewe acha, unajua maisha yenyewe haya ndio yanafanya hivyo. Hebu tuangalie kwanza basi hiyo ramani, kwa sababu na shauku, unajua mke wangu naamini atakuja kufurahi sana.
Sasa hapa tuna Google.
Nikimwambia hili swala hili, atafurahi wewe.
Umekiona kilamani chenyewe? Hichi hapa.
Hii kweli kali.
Hii hapa kali.
Kwa hiyo sasa kama hii hapa ndio unanifanyiaje sasa?
Hii hapa wewe kwa sababu wewe mwanangu sana muda wote tuko wote. Hii hapa mwanangu mimi ni gei tu 200,000.
200,000. Ramani ya vyumba vinne 200,000.
200,000 tu kibosi tu.
Kwa hiyo kijiji cha Kaniki kimepata fundi mzuri.
Ndio hivyo, mimi sioni wangu ila usije ukatangaza huko oa fundi omi kula na tu wa promotion oya utakuja kulipia wewe.
Usiwaze, usiwaze damu yangu. Mimi tutapambana, tutasaidiana wote kwa sababu unajua shemeji yako bwana huwa anasema sema sana. Mara si nini.
Fresh.
Kwa hiyo mimi nitafanya mchakato mzuri ili mambo yawe mazuri.
Fresh nikimshtua na mwanangu Edi pale tukija tukikimbiza na Chris pale. Mbona tu tunaua.
Sema
Alafu dogo nani yule? Dogo wangu atakuwa anachota chota maji pale.
dogo nani? Ah, yule dogo anaendesha baskeli vizuri. Dumu nne anaweza akapakia yule.
Yule pale yuko fresh. Yaani kwa tunakuwa tunafanya mambo mazuri kwa tunapiga tu hela fresh. Na wanangu wale pale mimi nitajua jinsi ya kuwabalansia.
Ah, basi kweli hapo ni kweli.
Ndio. Kwa hiyo shemeji yuko wapi?
Babu sijaelewa, mimi asubuhi nimemwacha hapa. Nilikuwa nakuja kule kwako kule kukufuata. Nilimwacha hapa nyumbani. Sasa sijajua atakuwa ameenda wapi.
Sema poa, mimi ngoja nikaeke ratiba fresh, alafu niwapange wale pale wanangu afu tuje tukimbize.
Basi baridi wewe usiwaze.
Weka mazingira sawa.
Ah, usiwaze.
Yaani kwenye hela, yani hapo tutagombana. Kwenye hela hapo, mimi mke wangu kule anakaribia kujifungua.
Hivi sasa hivi ana miezi mingapi?
Oya, mwezi wa 8 huu hapa bado tu mmoja, si umeona lazima nijiwekeze baba.
Mwezi wa 8. Mbona kama miezi 9 imepita?
Ndio hivyo, hamna. Mimi hapa nahesabu kwa sababu si unajua ndo first born.
Basi baridi, sema mimi naweka mazingira hapa, nitawaandalia kuku. Sikio mtakula kuku msiwaze.
Hauzi.
Kwa sababu tofali.
Wewe sema ndio unakuaga jao wewe. Sema poa, ngoja nikamcheki wife huko.
Basi baridi, mimi ngoja nimsubiri hapa manake tuje tufanye mazingira naye.
Haya poa baba.
Basi poa mwanangu, ukifika huko wape hai masela.
Sema kesho. Poa.
Poa poa. Wewe nawe hausemi.
Kwa nini mume wangu?
Tumetoka kukuzungumzia hapa. Tumetoka wapi sasa?
Nimetoka kwa mke wake Oni.
Sasa mke wangu, hebu kaa hapa, kuna jambo nataka kukushirikisha hapa.
Haya, sawa.
Hebu kaa kwanza hapa. Unajua maisha sasa hivi mke wangu. Unajua maisha sasa hivi mke wangu, nataka tuweze kuyabadilisha. Maana hii hali naona kama imekuwa ngumu sana. Nataka ikiwezekana tuvunje hii nyumba.
Tuvunje?
Ndio mke wangu, tunakumbuka zile tofali tulizopiga kule. Sasa mke wangu jamani, jambo jema hili.
We mwanaume naona umekosa point.
Jamani.
Hivi umekula au unaumwa njaa?
Mke wangu, yaani swala zuri kabisa tena unaniuliza nimekula au
Hapana, hilo sio jambo. Kwanza aliniingia akilini.
yaani mimi nilijua utafurahi labda katika hili. Lakini tena
Hilo sio jambo la kufurahi mume wangu.
sasa hivi
Tena umenikwaza. Mimi nikajua utaniambia hata hela hiyo unipe, nikaongezee vijola. Mume wangu.
Wasichana boa. Habari yako?
Safi.
Hivi wewe umeamua unifuate hadi nyumbani?
Hamna samani bro, unajua mimi kuna kitu kimoja nataka nikuelekeze.
Wewe hujui kama hapa mimi naishi na mume wangu?
Hamna, tunaongea tu kama dakika 3 ya tunaondoka hivyo.
Kwa mfano akitokea,
Tutamuelekeza.
usio unafanya hivyo.
Sawa, usijali. Unajua nini? Mimi niko naomba kitu kimoja, niko naomba nikutane na wewe hapo.
Kitu gani? Ukutane na mimi vipi?
Alikuwa na mpango tutoke out. Siku yoyote, hata ikiwa kesho, sawa tu.
Aya, sawa.
Basi poa. Hapo sasa unaelekea?
Naenda kuchota maji.
Ah, basi sawa.
Haya.
Vipi? Mbona umekurupuka hivyo, umenishtua? Kuna nini tena? Eh?
Kumbe upo.
Eh, nipo. Shida nini sasa? Mbona umekurupuka hivyo? Hmm? Shida nini? Mbona una hema sana hivi?
Mume wangu, nimeota ndoto mbaya.
Ndoto gani hebu niambie. Hmm?
Mbona maji ya kunywa kwanza?
Maji ya kunywa. Ah, niambie kwanza shida nini? Sema, ukishasema alafu niambie.
Yaani nashindwa hata kuongea.
Eh, niambie alafu ukisha, yaani ushaniambia alafu unaenda kuniletea maji. Si unajua. Sema sasa ili usije ukasahau. Ndoto gani hiyo ambayo umeiota wewe? Hebu iseme. Maana tu umekurupuka tu unaona kwamba yaani umeota itakuwa ndoto ni mbaya sana. Niambie. Hmm?
Mume wangu, ndoto ni mbaya.
Ndoto gani hiyo tena?
Yaani unajua mume wangu,
Hebu sogea hapo kwanza, sogea. Sogea. Haya, niambie ndoto gani hiyo?
sio hata nianzie wapi mume wangu.
Wewe sema, usije ukasahau, sema.
Yaani
Eh,
nimeota
eh.
eti kwamba wachawi wamekuja wamekuchukua mume wangu, wameweka kwenye chupa.
Wamenichukua mimi? Eh.
Sasa hii ndoto yaani sielewi, sina sijui maana yake nini mume wangu.
Sasa kale kachupa kadogo mimi ile chupa ndogo mimi nitakaaje mule?
Wewe mume wangu, kijiji kijana kina mambo makubwa.
Sawa, lakini kale kachupa ni kadogo, jua ile chupa ni ndogo.
Mume wangu, kule chupa ni ndogo, lakini sasa yani
Hata kidole changu hichi sijui kama kinakaa mule ndani ya chupa. Sasa nitakaaje? Lakini sema nikwambie kitu. Hayo ni mambo ya ndoto tu, wewe potezea, usijali. Sawa?
lakini mume wangu tusichukulie kawaida sana.
Potezea.
Unajua kijiji hiki cha Kadiri kina mambo makubwa sana mume wangu.
Sawa, lakini wewe potezea. Eh, lakini mtu wa kawaida hawezi kaa kwenye chupa, wewe potezea hizo mada. Unaona?
Sawa mume wangu.
Hiyo ni ndoto tu ya kawaida.
Sawa, nimekuelewa.
Unaweza ukaota unadondoka kwenye mti. Hiyo ni ndoto. Unaweza ukaota ndoo ipo, ndoo imekaa kichwani. Umeona? Unaweza ukaota hata umekatika shingo, kumbe hujakatika, ni ndoto tu hizo.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Haya, wewe haya, relax bwana, tulia, sawa? Relax. Usiwaze wala nini. Tulia. Sasa umesikia? Tulia hapa, hebu unaona muda umefika, ngoja nikawaangalie angalie kule marafiki.
Hapo tena mume wangu, jana unataka kuniacha na hali wenzio nienda hapo tena nimechoka sijui.
Wewe tulia, ondoa shaka, tatizo ni wasiwasi unao mkubwa. Wewe tulia, hata kama wachawi wapo, lakini sisi hawawezi kutuweza. Wewe tulia hapa, mimi naenda pale, ila nitawahi kurudi.
Sawa mume wangu, basi naomba usichelewe kurudi.
Haya, ngoja basi niende, tulia kwa hapa.
Haya.
Haya, usiogope. Haya mandoto mengine ya kawaida.
Sawa.
Haya, baadaye baadaye.
Haya mume wangu.
Hii mbona hii haieleweki? Ah, sema ngoja ni change. Hapa ujambo, ngoja nielekee zangu kati hapa. Masela. Ah, hata hiyo
Vipi? Kama ushindi. Naoma natokea wapi?
Tunatokea Kimaskongo.
Da, kwa vipi basi? Nondo imekaza au imelegeza mwanangu?
Ah, ilikaza mwanangu.
Sasa unajua nini mwanangu?
Eh.
Kwa nyumba fulani hapa nataka niwaelekeze mwanangu, mkanishika na dogo mmoja na shida naye hapo.
Nyumba gani?
Ya, mwanangu unajua nini? Mwanangu nyumba pale mwanangu. Nasikia mimi dakika moja pale. Kuna mdada mtamkuta ni yaani wewe mshtue tu pale. Kwa mimi kwa jamaa janja yuko pale anamsubiria mwanangu.
Fresh.
Poa babu.
Dakika 10 majibu.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, karibuni. Za shule. Vipi, niwasaidie lini?
Nimeagizwa.
Mmeagizwa na nani?
Kuna jamaa mmoja amekaa pale kwenye mti, alikuwa anakuhitaji kidogo.
Hebu nendeni watoto wazuri, mwambieni nakuja.
Haya.
Aya, asanteni.
Haya.
Aya.
Vipi janja? Hakika. Kwa vipi sasa mwanangu? Wewe umefanikisha mchongo huu.
Uhakika anatia timu sasa hivi.
Sasa vipi mtoto kasemaje? Sasa uhakika basi mwanangu. Bado poa mwanangu. Uhakika. Sema nini mwanangu? Kwani sema mwanangu yani kazi kitabu tunajua mwanangu mwezi huu mnatoboa. Uhakika basi mwanangu. Peleka mbele mwanangu. Unajua hapo unaelekea shule. Poa basi mwanangu.